Saa 5 asubuhi, mtaa wa Kawangware jijini. Harusi ya kipekee iliyovutia wengi kufuatia usafiri uliotumika, si wa gari wala ndege bali Rukwama. Dhihirisho wazi kuwa mapenzi hayabagui. Wakielekezwa katika kanisa la Free Methodist ambako walitarajia kufunga pingu za maisha, siku waliosubiri kwa hamu baada ya kuishi pamoja kwa yamkini miaka 12. Mbwembwe zilinoga, umati kanisani ukawa tayari kushuhudia kila kilichojiri. Bi harusi akapokezwa rasmi kwa mumewe, huku mchungaji akichukua usukani.
Kama uko na sababu ambayo inaweza kutuzuia kuendelea na harusi hii, ningeomba uinue mkono wako juu pahali ulipo ili nikuone, nikupatie nafasi.
Kimya cha kanisa kikaashiria kuwa yote yalikuwa shwari.
In the name of the Father
And of the Son.
And of the Holy Spirit.
And of the Holy Spirit.
Lakini ni vipi maharusi hawa walichagua mkokoteni kama njia ya usafiri katika harusi yao?
Nauzanga nyanya na viazi na hiyo mkokoteni, na I wanted to show ati si lazima uwe na gari kubwa ndio ufanye harusi.
Tumeanzia chini kama watu wa kuvuta mkokoteni na tumekuwa na changamoto mingi sana katika maisha. Ndio maana mpaka tukaiweka siku ya leo, tunataka kuonyesha watu kuwa wedding sio ile ati kuwa very much expensive.
Penzi halichagui mahali pa kutua, ili mradi tu linyunyiziwe maji na lipaliliwe, kama walivyodhihirisha wazi maharusi hawa David na Veronica. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.